Wingu la huzuni lilitanda katika kijiji cha Nyagonyi, maeneo ya Marani kule Kisii, katika hafla ya mazishi ya maajuza watatu waliouawa kwa madai ya kuwa wachawi.
Crispin Otieno amekuwa Marani mchana kutwa na hii hapa taarifa yake.
Kijiji cha Nyagonyi Marani, Kitutu Chache Kaskazini, huzuni imetanda katika hafla ya mazishi ya maajuza watatu waliouawa kwa madai ya kushiriki ushirikina. Ibada ya wafu hii leo ikiandaliwa katika uwanja ambao ulitumika kuwaua baadhi ya maajuza katika kisa ambacho kiliacha wengi vinywa wazi. Hii leo Sabina Sindege mwenye umri wa miaka 85, Agnes Mora mwenye umri wa miaka 57 na Jemaima Mironga mwenye umri wa miaka 62 wote waliandaliwa ibada ya wafu kwa pamoja, huku familia zao zikitaka haki kwa wapendwa wao.
Na hii kitu inaendelea hapa Kisii, ati mama akizeeka huyo ni mchawi. Tafadhali ningeomba serikali isaidie wamama, ikatetea hao wamama ambao wamezeeka.
Traditionally, the Abagusii did not kill people. They protected the elderly. We protected widows. We protected orphans. But what we are seeing now is people coming up with excuses to eliminate other human beings.
Viongozi mbalimbali kutoka Kisii kwa pamoja na mashirika ya kutetea haki za binadamu yakikemea uhalifu wa kuwateketeza maajuza kwa tuhuma za kuwa wachawi.
We have come here to condole with his family and to condemn this very unfortunate incident. As a lawyer, I will tell you nobody has a right to kill anybody. Nobody.
Kwa sasa watu sita wanazuiliwa katika jela ya Kisii na ile ya Manga, huku idara ya usalama ikiendelea kusaka washukiwa wengine waliotoroka.
Sisi kama serikali hatutanyamaza mpaka hao wote wamekamatwa, wastakiwe na sheria ishike mkondo wake.
Kamati maalum iliyobuniwa na serikali ya kaunti ya Kisii kwa sasa iko mbioni kuandika ripoti ya kubaini chanzo cha maajuza kuuawa kote Kisii na jinsi visa kama hivyo vinaweza kuzuiliwa.
So our mandate is to look onto this issue, try to demystify the whole issue on witchcraft, try to look at the underlying issue, whether it's really cultural and whether it used to happen like that in the past.
Na huku Jemima Mironga akizikwa katika boma lake, familia yake pamoja na mashirika ya jamii yanazidi kutoa wito kwa serikali kufanya juu chini ili wale waliohusika katika mauaji ya maajuza wanne waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Marani, kaunti ya Kisii.